Karis, leo lazima nitaonyesha kila mtu hapa kwamba wewe si kiongozi wa kweli.
Una maana gani? Hii ni nyumba yangu, Alice.
Huu mgongano unawaumiza wote. Tunaweza chukua hatua tofauti.
Ndiyo, hatua tofauti. Na sasa utaona.
Alice, ukijaribu kunifanya mdogo, utajua kuwa mimi niko na nguvu kubwa kwenye hii nyumba. Unanisikia wewe?
Leo ndio utajua kwa wivu wako hauwezi kushinda haki.
Please, tusibadilishe nyumba kwa vita. Sisi ni wanawake wa hii nyumba, tusiendeleze chuki zaidi.
Tunataka amani, tafadhali tusivunjike.
Sasa Karis, wakati umefika. Leo utaiona nguvu ya kweli.
Hatimaye chuki inachukua hatua.
Stop. Usije ukaharibu kila kitu, hatuwezi kurudisha nyuma.
Tunajua kila mmoja ana wivu wake, lakini lazima tuone njia tofauti.
Enough. Tusivunjike. Tunahitaji suluhisho.
Hatuwezi kuendelea hivi. Tupo wote pamoja ama tutaanguka wote.
Inabidi kuchukua hatua, Alice, hakuna kurudi nyuma.
Tutamchezea Karis kidogo ya hofu ndo atajua ni nani anayecontrol.
Hii ni fursa yetu. Hajui kama tupo tayari.
Karis, wivu ndio unaotawala sasa.
Mkoje? Hamwezi kunishika mimi.
Labda wivu haukutishi. Leo tunaanza upya.
Naona pengine umepata sababu. Tunaweza shirikiana.
Ndiyo. Leo ni amani, lakini nitahifadhi haya yote kwenye dayari yangu. Siku moja kila kitu kitakuwa wazi.